Baada ya tukio la nyumba moja iliyopo mtaa wa Igomelo Masaki, kata ya Malunga kuvamiwa na watu wasiojulikana, Gold FM tumefunga safari pamoja na Gold TV kufika mpaka kwenye nyumba ya Bwana Edson Peter kuweza kuangalia ni kwa namna gani wahalifu hao wameweza kufanya tukio hilo na kama walileta madhara ama la. Tumefika na tunazungumza na wakazi wa eneo hili ikiwepo mpangaji ambaye nyumba yake walifanikiwa kuingia mpaka ndani majambazi hao, lakini hawakufanikiwa kuchukua kitu chochote, na mwenye nyumba naye anasema yapi.
Walikuwa takribani watu 8. Walikuwa na mapanga, mavisu na kila aina ya silaha walikuwa nazo. Walifanikiwa wakabomoa dirisha, wakaingia mmoja. Katika kuingia yule mmoja anaenda kuwafungulia wenzie, mimi nikawa nimesikia lile tukio. Kwa hiyo alivyotoka nje, mimi nikafunga ule mlango. Kwa hiyo katika anaenda kuwafungulia wenzie geti ili warudi, wanajua uko wazi. Kwa hiyo alivyorudi wakakuta nimesha loki, alafu nimechukua silaha nimejihami sehemu ambao wanapitia, maana najua lazima ataingia mmoja. Kwa hiyo alivyokuta nimefunga, hasira zote zikahamia kwenye mlango, wabomoe mlango. Lakini pia hawakufanikiwa, ndio maana wakajikuta wanabomoa vioo, wamevunja na kule. Kwa hiyo na majirani wakawa wameamka. Ilikuwa ni saa 9 kama na nusu hivi hilo tukio limetendeka. Lakini tunamshukuru Mungu, hamna aliyezulika na hawakufanikiwa kuondoka na kitu chochote. Naweza nikasema labda walichukua tu remote, lakini sio kesi sana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, na pia nashukuru majirani zangu hapa kwa kusaidia.
Ilikuwa usiku mida ya kama saa 9 hivi, ambao tulikuwa tumelala nyumbani kwa amani tu, wala hakuwa na shida yoyote, lakini ghafla nilisikia kishindo. Nilivyosikia kishindo nikachukua hatua ya kuchungulia, kwa sababu mimi huo muda mara nyingi huwa nakuwa niko macho. Kwa hiyo nikachukua hatua ya kuchungulia kuona kwamba kuna nini. Kwa hiyo nikabahatika kumuona mtu mmoja akiwa ndani ya fensi humu amesimama kwenye dirisha la mpangaji wangu. Kwa hiyo nilichokifanya nikaanza kujiandaa kwa ajili ya kutoka, kwa sababu mtu mmoja mara nyingi mimi huwa hanishindi, hata wawili ni kawaida tu. Nikasema kwamba ngoja nijiandae nichukue kilicho changu niweze kutoka kwa ajili ya kukabiliana naye. Lakini wakati najiandaa kutoka, nikasema nichungulie tena baada ya kuwa nimeshajiandaa kuchukua silaha zangu za jadi na mimi sasa ili nitoke. Nikaona huyo mtu ametoka kuvunja geti dogo, amevunja kufuli, amefungua geti dogo la fence. Sasa watu wengine wameanza kuingia. Wameingia watu wengi ambao walikuwa wana mapanga, kila aina ya silaha ya jadi unayoijua walikuwa wameshika kwenye mikono yao. Kwa hiyo sasa ikawa ni heka heka. Wengi wakawa wameenda kwenye nyumba ya mpangaji wangu kwa ajili ya kwenda kuvunja mlango ili waweze kuingia. Sasa na mimi nilivyoona, kwa sababu wamekuwa ni wengi na wao walivyoona mimi tayari nimeshaamka, nikaona hapa isiwe shida, nikaanza kupiga kelele kwa ajili ya kuita watu. Nimepiga kelele kwa ajili ya kuita watu, sasa wengine wakajigawa, wakatoka kwenye nyumba ya mpangaji wangu wakaja tena kwangu. Sasa ni wezi wa ajabu ambao mtu unapiga kelele, majirani wanapiga kelele, lakini wao wanaendelea tu kubaki katika eneo hili la tukio. Nashukuru Mungu majirani wengine waliamka. Kuna jirani mmoja aliamka, alivyotoka wakamrudisha, wengine ambao walikuwa nje. Kwa hiyo tunaamini kabisa hawa watu walikuwa ni zaidi ya watu 8 mpaka 10, kwa sababu nje kulikuwa kuna watu na huku ndani kulikuwa kuna watu. Kwa hiyo kiukweli tulishindwa sasa namna ya kutoka. Lakini kilichotusaidia sisi ni kwamba tulikuwa tuko macho, na jirani yangu ambaye ni mpangaji wangu naye aliendelea kupiga kelele ya kuomba msaada, na majirani wote walijitokeza kwa ajili ya kupiga kelele. Mwisho wa siku wale watu sasa walivyoona wamefeli kufanya kile ambacho walichokuwa wanakitaka kufanya, wakaona sasa wafanye uharibifu kwenye nyumba. Wakaanza kuokota mawe na kubonda vioo vya nyumba. Kwa hiyo wameshanitia hasara, lakini kwa sababu nimeshafanya tayari marekebisho, basi mambo yamepita, na kwa sababu sisi ni wazima, maisha yanaendelea. Ushauri wangu tu mimi ni kwamba kwa serikali, haya mambo saizi yameshakuwa ni mengi, na kwa sababu wanatembea wako wengi, hawa watu tunaweza tukawaita ni panyarodi au pakarodi, kwa sababu ukisema panyarodi ni mdogo, hawa pakarodi ni watu wazima, ni wakubwa. Kwa hiyo wao watu wapo, serikali imarishe ulinzi.
Katika kuendelea kutazama kisa hiki ambacho kimetokea katika mtaa huu wa Igomelo, tumebisha hodi mpaka ilipo ofisi ya mtaa wa Igomelo, kata hii ya Malunga, eneo maarufu kabisa ile eneo la Masaki, kutaka kujua hatua ambazo serikali ya mtaa inazichukua katika kukabiliana na matatizo ya aina hii ambayo yanahusisha uhalifu mdogo mdogo na uhalifu mkubwa ambao umekuwa ukijitokeza katika mtaa huu.
Hiyo taarifa nilipata taarifa kupitia kwa mtu mwingine ambaye ni kiongozi wangu mtendaji wa kata kuniulizia hilo swala kama nimeshapata taarifa. Basi ndio kuhusu swala la trending kuhusu hayo matukio kwenye mtaa wetu.
Masuala ya uvamizi kama hivyo, watu vikundi kama mnavyosema watu 10, tangu nifika hapa mwaka jana mwezi wa 9 sijawahi kusikia, ndio mara ya kwanza. Lakini uwizi wa kawaida huu, labda mtu ameibiwa igio, of course ndio ilikuwa inatokea, lakini tulikuwa tunafanya mawasiliano mazuri na tulikuwa na mawasiliano mazuri na kituo cha polisi pamoja na polisi kata wetu. Tulikuwa tunampa taarifa kila mara tukio linapotokea, na huwa tunafanya vikao vya ulinzi na usalama kila mwisho wa mwezi.